Nimesaidia Uhuru Kenyatta, amefanya kazi yake, lakini leo nawaambia safari ya kutengeneza serikali ya mahasla inaanza katika mji wa Nairobi, kwa sababu mji wa Nairobi ni mji wa mahasla. Mimi nataka niwaulize, si munajua kuna majamaa wamepangana huko kwa mahoteli na maofisi, ati wanajaribu kutupanga, ati watengeneze serikali ya mabwenyenye. Watu wa hapa Mareba, mnakubali tupangwe? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Majamaa wa mahandshake mnawaambiaje? Na wale wa kuzimia mnawaambiaje? Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka vijana wa Kanairo wajue kama mtu hajakosa kazi anaweza kupanga vile wewe utapata kazi. Kama mtu hajalala njaa atapanga vile wewe utakuwa na chakula kwa bei nafuu. Ndio mimi nawaambia wale watu wa kuzimia hawajawahi kulala njaa. Wale watu wa kuzimia hawajawahi kupiga lami wa kutafuta kazi. Na ndio mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Nairobi, safari hii tuko na nafasi ya kutengeneza serikali inayoelewa lugha ya mahasla na matatizo ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Hawa majamaa, si nyinyi mnajua? Mimi nawauliza, si mimi nilisaidia mtu ya kitendawili 207 mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta akakuwa rais? Mimi nawauliza, siku hiyo si walisema mimi ni mtu mzuri? Si saa hizi wanasema mimi ni mwizi? Si saa hizi wanasema hawajui baba yangu? Mimi nawaambia hawa majamaa, hawa wananchi wengi mababa zao hawajulikani, na ndio tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu, ndio mtajua hamujui. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka ataongea, ngoja kidogo, ataongea huyo jamaa. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia hivi, vijana wa Kenya, nataka munisikie vizuri. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingetengeneza ajira ya vijana wa Kenya, lakini hawa majamaa wakasema ajira kwa vijana wa Kenya sio priority. Wakasema kubadilisha katiba ili ipatikane vyeo ya wao kugawana kama viongozi ndio priority. Lakini mwaka huu tutawaambia priority ni ajira kwa vijana wa Kenya, na tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuliwaambia priority kwa Big Four ilikuwa ni mambo ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha. Wakatuambia ati priority ati ni kubadilisha katiba, ati tuongezee rais mamlaka. Ndio leo bei ya maisha imepanda, unga imepanda, sukari imepanda, mafuta imepanda, kiberiti imepanda, hata chumvi imepanda, kwa sababu hawa majamaa walisema priority si kilimo, ati priority ni kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nawauliza jameni, hawa majamaa wanaelewa shida ya Kenya kweli? Wanaelewa shida ya Kenya kweli? Wanaelewa shida ya Kenya kweli? Ndio mimi nawauliza watu wa Kanairo, my friends, Nawauliza kwa unyenyekevu, tuko na nafasi mwaka huu kutengeneza serikali ambayo itafikiria kazi ya hawa vijana, kutengeneza serikali ambayo inaelewa mtu amelala njaa, lazima tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya chakula, Kenya ipatikane ambayo inafaa Wakenya wote. Jameni, ndugu zangu, watu wa Nairobi, sawa sawa, tuko pamoja. Nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza, jameni, tuungane, msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe uoga, msiambiwe kuna deep state, msiambiwe kuna system. System ni kura yako, deep state ni kura yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaweka hii serikali pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza, tuseme pesa mfukoni, tuseme kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ndio nakuambia wewe mtu wa Inda. Sawa sawa. Tumesema mwaka huu biashara ya kila mtu itaheshimika. Biashara ya bodaboda itaheshimika. Biashara ya mama mboga itaheshimika. Mtu wa kiosk ataheshimiwa, kwa sababu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kuinua biashara ya wale walio chini, kwa sababu wera ni wera. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Hawa jamaa watawacha kiburi, watawacha madharau na watajua hawajui, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ama ni aje, marafiki zangu? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mi naona kuna jamaa hapa amewekwa kwa wheelbarrow. Boss, ni aje? Eh? Tunaelewana? Sasa we boss, tasonga songa karibu, alafu nimupange huyu jamaa. Sasa hapa tuko, haya, hapa niko na ndugu yetu anaitwa Omwami Moses Wetangula. Moses Wetangula pale.
Harambee! Kenya Kwanza, harambee! Kenya Kwanza.